Bana, mambo vipi ndugu zangu wa Manye Media, na leo tena tupo hapa mbele zenu na kipindi chetu bado kinaendelea, na hii ni segment ya pili. Jina langu naitwa Kevin Diploma na ndo hot presenter wa hiki kipindi. Leo nipo na mtu mmoja ambaye ni maarufu kwa namna moja ama nyingine, na ni halwata, ni sisi watoto wa Uswahilini tunasema.
Okay, kwa majina naitwa Big Sharo Ali, ila majina langu halisi kabisa wananiita Zuberi, ila Big Sharo limekuwa jina ambalo linafahamika sana kuliko hata jina ambalo mzazi wangu alonizaa alonipatia. Basi ukilitaja jina halisi nahisi ni wachache sana wananitambua kuliko la Big Sharo.
Alright.
Yeah.
Kwa hiyo jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi ni Zuberi.
Zuberi.
Yeah.
And nickname yako?
Big Sharo.
Big Sharo.
Yeah.
Big Sharo, kabla tujaingia kwenye maswali, nataka uwaambie watazamaji wetu kupitia Manye Media kwamba Big Sharo ni kitu gani ambacho anafanya kwenye ulimwengu wa hiko ambacho wewe unafanya.
Yeah.
Karibu.
Okay. Mimi profession yangu kabisa ni event manager, naandaa event, na pia ni marketing manager, na pia niko na wasimamia wasanii mbalimbali hasa wa music, nafanya promotion.
Okay. Okay.
Kama una kazi yako unahitaji kufanyiwa promotion like Tanzania, Kenya, Uganda, kudistribute nyimbo.
All right. Yes. Yes.
Okay, hiyo ndo kazi yangu kubwa haswa haswa.
That's good.
Yeah.
Na katika wasanii Tanzania kuna wasanii wengi, ni msanii gani ambaye upo naye sasa hivi unapiga naye kazi?
Kwa sasa hivi nilistop kidogo kufanya kazi na wasanii. Nilikuwa nasimamisha kwanza kampuni yangu sababu nishafanya sana kazi na wasanii wengi wakubwa na wadogo, lakini sasa hivi nguvu nimeweka sana kwenye focus kwenye kampuni yangu ambayo kazi yangu hasa kubwa, wasanii wananifuata na wafanyia kazi yao, kama ni promotion, kama kutafuta deals na watafutia, then baada ya hapo kila mtu anafanya harakati zake.
Ndio. Ndio. Okay. Yep. All right.
Yeah.
Yes, ndugu zangu watazamaji, kipindi kinaitwa The Flights Mode, na leo mgeni wangu ambaye niko naye anaitwa Big Sharo na ameshazungumza mawili matatu na ameshakwambia kwamba ni kitu gani ambacho anafanya kwenye industry ya music na amezungumza kwa mapana na marefu. Big Sharo, wewe unapendelea kuwa na rafiki wa aina gani?
Yeah. Mimi napendelea kuwa na rafiki. Cha kwanza napenda rafiki ambayo ni mkweli. Unajua asilimia ya vijana wengi sasa hivi tulikuwa tunazungukwa nao, wengi wana tabia za usnitch, unafiki, kunafikiana. Mimi napenda sana mtu ambaye yuko real, yani mkweli, unaelewa ya, kwa sababu unajua mkishakuwa na mtu ambaye mkweli na mnasaidiana, sababu wengi marafiki wa wengi sana, yani wewe umpe lakini yeye asikupe.
Mkweli. Yeah.
Sasa iko kitu kwanza kwa namna moja ama chingine kimeshanifunza vitu vingi sana. Nishakuwa mkarimu kwa marafiki, lakini marafiki wao sio wakarimu kwangu. Kwa hiyo mara nyingi sana napenda mtu ambaye yuko real.
Alright.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo wewe kwenye harakati za kuwa na marafiki wa design gani, unataka marafiki ambao wako real, wa kweli, ambao hawana mambo ya wahenga.
Yeah. Wa kweli. Yeah, wahe.
Alright. Ni kipindi gani kilikuwa kigumu sana kwenye harakati za maisha yako?
Yeah, nimekutana na changamoto la vipindi vigumu kama mara mbili mara tatu, lakini kipindi ambacho kigumu haswa haswa ni kipindi ambacho mke wangu anatarajia kujifungua.
Yes.
Ni kipindi ambacho nilipitia kigumu sana na sitamani na namuomba Mwenyezi Mungu.
Karibu chai.
Mimi pia ninayo, na mimi ngoja nikaribie.
Wewe ndo nimekukaribisha. Yeah, maana kiko kipindi kigumu iko, inatakiwa ukinywe chai kiwe laini.
Unakifanya kile laini.
Umeishia pale kipindi ambacho mke wako.
Ni kipindi mke wangu yuko hospitali, nilipitia changamoto nyingi sana za hapa na pale, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu hakunitupa, aliweza kunibariki na kunibless, niliweza kuvuka kile kipindi, lakini ni kipindi ambacho namwomba Mungu sana aweze kuniepusha nacho kisijirudie.
Yes. Okay. Okay. Kisijirudie. Wow.
Yeah.
All right. That is two question, but the last question na swali la tatu la mwisho la kukuuliza ni kwamba una mpenzi, una mke?
Mimi nina mke.
Una mke.
Yeah.
Mama yako yupo hai?
Yeah, yuko hai.
Ikitokea kwa muda huo huo, siku hiyo hiyo, Masaa hayo hayo mpenzi wako anahitaji msaada wako.
Okay.
Masaa hayo hayo, muda huo huo, mama yako anahitaji msaada wako.
Yeah.
Ni wapi utakapoanzia kwenda kuanza kukutana na msaada wewe kama Big Sharo?
Ili swali
Au unataka tunywe chai tena?
naomba ninywe chai.
Tunywe chai.
Kwani chai hairuhusiwi kupiga cheers?
Tusuka chai. Sio mpaka bia tu au soda.
Sio mpaka bia, hata chai. Napata cheers.
Karibu bwana. Yes, kidogo leo IC zetu tumepunguza punguza baridi, maana watu wengi wakija hapa wanasema anake IC yao iko juu na nini, lakini kwako tumeona tupunguze kwa sababu tunapata chai isije ikatuletea hiyo.
Swali lako lina changamoto kidogo, lakini kiukweli watu wote ni wana umuhimu sana kwangu.
Ndio.
Mamangu ana umuhimu sana sana sana, na pia hata mke wangu ana umuhimu sana kuliko kitu kingine.
Ndio.
Nafikiria wote wana umuhimu kwangu, hata kama ikitokea tatizo.
Tunataka tupate mmoja tu ili tumtangaze ndo mshindi. Mmoja tu.
Mimi hapa naomba kura iende kwa mama.
Kura ende kwa mamako kwamba ikitokea for the same time.
Ya, kwa mama yangu, kwa sababu lakini why? Kwa sababu kwa sababu why? Utaniambia why, kwa nini mama?
Sijafika huko mimi. Umempa kura mama.
Nimempa kura mama.
Sasa hiyo why niachie mimi.
Okay.
Yeah, wewe toa tu sababu zako za msingi.
Okay.
Yes, afu why niachie mwenyewe.
Nimempatia mama kwa sababu kidini, mimi ni mtoto wa Kiislamu ambaye nimelelewa kidini kabisa.
Ndio. Ndio.
Kidini yetu ya Kiislamu inatuambia pepo ya mama, pepo ya kwangu mimi iko chini ya unyayo wa mama yangu. Kwa hiyo utakapomfanyia mambo mema mzazi wako na karidhia, basi Mwenyezi Mungu anakubariki kheri kuanzia duniani mpaka na akhera.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ili pia mambo yaende na baraka, lazima mama awe first priority, kwa sababu lazima mke, kwa sababu unajua mama kuna mmoja, lakini sisi Waislamu mke unaweza kuwa na wanne.
Okay. Na ndio maana hatuwa trust.
Naelewa. Of course kuna wengine wa trust wake zao, lakini mimi mke wangu namtrust.
Okay. Ila wewe mke wako unamtrust. Na sio first priority kwenye tatizo ambalo likitokea between mother and your wife.
Sasa umeshanipa watu wawili, sasa lazima nichague kimoja, moja nichague moja.
All right. Na kiukweli tulitaka tumpate mmoja kwa sababu hatuwezi kusema wote wameshinda, no.
Yeah. Wote wameshinda. Yeah.
Hakuna washindi wawili kwenye competition moja, yes.
Yeah, katika mashindano. Yeah.
Mimi nina maswali manne katika crazy question za leo.
Okay.
Crazy question ambazo nataka nikuulize leo, swali la kwanza kabisa. Ulishawahi kwa bahati nzuri ukajamba mbele ya mpenzi wako?
Nishawahi.
Ushawahi.
Yeah.
Alright. Na ilikuwaje kwa mpenzi wako?
Nishawahi.
Macho yako yaliweza kukutana naye kwa mara hiyo hiyo ama ilikuwaje?
Nakumbuka kuna siku nilikuwa niko nyumbani, nilikuwa nimeweka earphone, nilikuwa nasikiza muziki, napenda sana kusikiza muziki. Sasa ushuzi ukanibana, nikajua kile cha Yusufu. Kumbe lila bu.
Ha. Bata mzinga.
Ashanga mwenzangu ananiangalia afa anacheka. Wewe unacheka nini? Kwani umefanya nini? Nimefanya nini vipi? Mimi nikanajua mimi mwenyewe nimesikia. Kumbe bwana, kumbe umati Muhammad umesikia bwana.
Kumbe wamesikia wengi. Ya. Tunywe chai kidogo.
Mtu mzima nilidhalilika.
Sawa. Sawa, nashukuru sana bwana Big Sharo kwa kunijibu swali lilo na umelijibu kadri ya wewe ulivyoweza.
Yeah.
Swali la pili. Uvinza unapajua?
Uvinza napajua.
Unapajua?
Yeah.
Ni wapi hapo?
Kigoma huko.
Kigoma. Okay. Kigoma huko. Ushai kuzama Uvinza?
Uvinza lakini hatari.
Maana hata juzi watu madaktari wametoa kina Profesa nani Janabel sijui Janabil wametuambia bwana Uvinza huko ni hatari bwana sana sana. Lakini mimi kama mwanaume niseme ndio. Yeah.
Ushaogelea Uvinza.
Yeah.
Uvinza sio mchezo.
Ah, sio mchezo kaka.
Sio mchezo.
Hatari.
Eh?
Ah.
Haya bwana. Na wewe kama ushawahi kuzama Uvinza, ogelea na mimi Uvinza, tutaishi safi kabisa, safi kabisa. Nipe tano mwanangu, umetisha sana. Na kiukweli kwenye mahusiano, kiukweli kama hujaenda Uvinza kwa mwenza wako ama kwa mpenzi wako, anaweza kaondoka akakutangaza.
Yeah. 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 Ni kweli
Hajui. Wanawake wana mambo.
kabisa.
Hajui kwa nini Uvinza hajafika. Okay, safi, inakuwa hivyo. Swali la mwisho, Big Sharo, nini kirefu cha PF3?
Yeah. PS3 kirefu chake ni Police Form namba 3.
Police Form namba 3.
Namba 3. Yeah.
Unaweza ukaizungumza police form namba 3 kwa lugha ya Kiswahili? Namba 3 ni Kiswahili.
Yeah. Ndio.
Police si Kiswahili.
Ni Kiswahili?
Form si Kiswahili. Nataka nipate Kiswahili cha police na form.
Asa basi niseme sungusungu kama polisi sasa sio Kiswahili Sheikh.
Mimi siamini kama polisi ni Kiswahili.
Polisi ni Kiswahili.
Hapana.
Basi mimi naomba nisaidie. Polisi ni nini?
Wewe ni Mswahili.
Mimi ni Mswahili na yeye ni Mswahili.
Mimi si Mswahili.
Wewe Mswahili?
Ndio maana nimetaka kirefu cha polisi kwa Kiswahili nikijue na form, hata faida kwa watazamaji.
Form ni kitu kama let's say labda sijui nikiseme vipi. Ndio hicho ninachokuja kuambia Kiswahili cha kwetu lakini ni kigumu.
Alright.
Ni cha kwetu lakini ni kigumu.
Okay.
Sasa form.
Form. Police.
Polisi.
Kiswahili chake hatujapata.
Mimi sijapata kwa kweli.
Sasa hapo lawama kwa nani? Kwa mkuu wa nchi ama waziri mkuu? Okay, naelewa. Langu jina naitwa Kevin Diploma, nilikuwa na Big Sharo na tumezungumza kwamba hayo tuliokuzungumzia hapo mbele ya kamera yetu na mbele ya simu yako, mbele ya kiganja chako, tumekuzungumzia vitu ambavyo vinaitwa bad question kupitia kipindi chetu cha Flight Mode, na tunaendelea na B ili tukuletee vitu ambavyo wewe kidogo unaweza ukaenjoy.
Yeah.
Serious question, bila kusahau niko na director wangu anaitwa Tini. Hapo ndipo tunapogota, alafu tukirudi kwenye baada ya kupata chai tena tutakuja na mambo mengine.